Hivyo. Yeah, utakuta hata kwa vitabu wanatafuta.
Wawili hawa wanatambulika sana huku Wangige katika kaunti ya Kiambu, eneo ambalo limewawezesha kwa njia moja ama nyingine kushikilia matumaini yao ya kujiendeleza na kutambulika kote.
Na hizi waya mlikuwa mnatoa wapi? Mlikuwa mnanunuliwa ama?
Tukipata tu hivyo tu, kama fundi wanahama ama tunawaomba vitu kama hizo, tunakata waya na tunatoa motors.
Hizi nini umetoa wapi?
Nini? DC?
NDC.
Tunapatanga tu kwa nini stuff zimeharibika
Kama?
Kama gari, yaani mtoto ikichomeka na tupa, tunachukua tunazirecycle.
Kuna pali mnakuanga pali pamoja mnaendanga labda mnapata vitu zimetupwa penye mnaendanga kutoa hizi vitu.
Tunaenda kwa mafundi saa wakifagia ama wakifagia wakisafisha, wanatupeanga.
Wanawapea bure, hamlipangi?
Sasa ni zenye wanatupa, sasa sisi tunaweza tumia.
Wazazi wao wamewafaa sana. Tulimtembelea mamaye Daniel ambaye anakaa mita kadhaa kutoka pale wanapofanyia kazi vijana hawa wawili ili kuweza kufahamishwa zaidi kumhusu Daniel. Grace Wanjiru Mwangi ambaye pia ni mamaye Daniel anatukaribisha.
Ya kushangaza ni kwamba huyu mtoto alianza akiwa na miaka 7, na ndio nilirealize kuna kitu inamsumbua na kuna kitu inamsukuma. Ndio baadaye nikampatia time kutaka kujua ni nini inamsumbua, because to me ama to the dad was huyu mtoto kazi yake ni kuokota vitu akileta nyumba. Huyu mtoto kazi yake ni kuchafua chafua nyumba, because akitoka akienda shule, ene chuma, kila chuma akipata lazima aibebe, na utakuta akiingia kwa nyumba anajaribu kuangalia kama iko na umuhimu wake ama usaidizi wake. Kuna zingine nilikuwa ninaona akiweka kwa mapua ananusa. Alafu after that utaona akiweka kwa the workshop. Alikuwa na pahali kwa kona kwa nyumba, alikuwa anaziweka. Later after kusumbuana na yeye na zingine kutupa, because kwetu tulikuwa tunaona kama kabla hatuja realize ni talent, tulikuwa tunaona kama anatuchafulia nyumba, tunatupa. Na inakuwa shida sana kwake because he could cry, he could get depressed because si kazi rahisi kupitia na huko kwa maworkshop za watu wengine na nini kuokota okota. But after realizing, we decided to give him time tuone what is ni nini ina mdrive kuenda akiokota okota hizo chuma na hizo waya na vitu zingine za kumwezesha kutengeneza hizi vitu.
Hizi vitu mmeonea wapi?
Urafiki wao ni wa kuigwa, jambo ambalo mamaye Daniel anafurahia sana.
Ni mtoto ambaye hunyamaza na si mtoto anajua ku create friendship, but I was shocked wakati Geoffrey his friend walipohamia hapa, it was very easy, ilikuwa rahisi sana kushikana naye na kutengeneza urafiki. And I could wonder what is in Muthanji that imemfuta. And I decided to make a follow up. Ndio nikakuta ni mmoja wake na amepata msaidizi kwa ile kazi anafanya. Ule akikuja kwetu unamuona anataka kuconcentrate na workshop ya Daniel. Na pia anaguzaguza. Akitengeneza unaona anamwambia fanya hivi, hafanya hivi. Sasa ikawa ile urafiki ikagrow na ikawa ni ya watu wawili. Ukitengeneza I can be there for you, nikitengeneza you can be there for me.
Jinsi ambavyo mama huyu mwenye watoto watatu anamzungumzia mtoto wake wa kipekee wa kiume ni ishara tosha ya upendo alionao kwa kijana wake na mambo anayofanya. Mama Dan, kama anavyotambulika huku, ni mmoja kati ya wazazi kadhaa nchini wanaowapa watoto wao fursa ya kufuatilia ndoto zao wakiwa bado wadogo. Nilitaka kujua ni kwa nini.
Yeah, I have realized that this talent is him. Hii talent ni yeye. Na nikiikataa ni kama nimemkataa. So, kama mtoto wangu na ninampenda, I have to be there for him for this talent because it is him. Iko kwake, inamdrive. You can never separate them. And this talent inaweza kuwa ndio life yake. So kusumbuana nayo ama kuikataa ni kama kukataa life yake. Ni kama kumfanya hopeless ama useless in life. So why will I not support him when I've realized that it is his life?
Aidha, anakiri kuwa japo angetaka kumsaidia mtoto wake kufanikisha azma yake, changamoto anazopitia hazimruhusu kufanya hivyo kikamilifu.
Alitengeneza ndege ya kwanza. Alipotengeneza na akaiweka mpaka, ilikuwa mpaka na miguu. Because aliiweka kwa carpet na akaiweka kwa moto na ikaenda, ilienda, ikaenda alafu ikanini. Hapo ndio tulirealize si msumbufu, si mtoto wa kuokota okota, hiyo ndio ile talent ako nayo, na tukamwashiria na ndio tukaanza kumsupport because kuna vitu hata zilihitajika kununuliwa. Wakati ule hatungenunua because kwetu ilikuwa kutuwestia pesa, lakini after realizing ile tunaweza tunajaribu kumsaidia ndio tumuondoe kule kwa takataka sana, alafu ndio tumurahisishe ile kazi anafanya.
Unaweza kuwa umetumia pesa kama ngapi sahi?
Okay, angekuwa mbali kama ningekuwa ninaweza hapa unataka niende lakini nao upungufu wa pesa bado unampeleka polepole because one thing, anahitaji kusoma, kula, everything that should come first because hakuna vile tutanunua akose kukula akose kusoma. So wacha niseme ni little, ni ile kung'ang'ana and you know kulingana na maisha, lakini I cannot disappoint him nimwambie sitafanya, and he's a very understanding boy because tukisema igojee inagojea, so nikiweza ninainunua, lakini when hakuna tunagojea because there are other priorities. Yeah.
Hata hivyo, anazidi kujikaza kisabuni, akitumai kuwa siku moja milango itafungukia kijana wake.
Haya, yeye mwenyewe alikuwa anasema aki grow up ama akimaliza masomo anataka kuwa daktari wa chuma. That was in him all through. Na I could wonder, daktari wa chuma ni nani? Before aanze kuokota, he was claiming, vile unaulizanga mtoto, when you grow up, what do you want to be? Anakuambia daktari wa chuma. So I've realized daktari wa chuma is this. One thing I know, as a mother who believe, because I'm a believer, and mimi namshikilia kwa maombi, eh? I know atanibeba. Atanibeba kwa ndege. That one I know God will give me years. Hata kama nitakuwa that old, old grandmother, atanibeba. Hii atanibeba nayo because hii ndio nilijua kwanza kutoka kwake. And I've been supporting it in prayer because I realized tuko na pilots kwetu, tuko na ma-engineers kwetu, lakini kwa kutojua at times you are forced to go for them out. Okay? Kenya will not go out for an engineer.
Katika afisi yao, siku ipo karibu kukamilika kwa vijana hawa wawili. Kusherehekea walichoweza kufikia siku hii, wanaweka wimbo kisha upakiaji unaanza.
It's another one.
Kwa Daniel na Geoffrey, kila mwisho wa siku ni mwanzo wa siku nyingine. Huku Geoffrey akiwa amejiunga na kidato cha kwanza, matumaini yao yanaendelea kukua. Na kwa sababu mambo kangaja huenda yakaja, wana matumaini mambo yatakuja na kuwawezesha kufikia ndoto zao.
I don't know what to do. Hey. Why say you say yes, you say no. One.